Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu mama mjamzito. Mama mjamzito anatakiwa kula vyakula vya aina gani? Tazama video hii mpaka mwisho, tumeeleza kila kitu kuhusiana na aina ya vyakula ambavyo mama mjamzito anapaswa kula. Fahamu kwamba kuhusu vyakula bora ambavyo mama mjamzito anastahili kula ili yeye pamoja na mtoto aliye tumboni wawe na afya bora. Kwa ajili ya afya ya mama na mtoto ni muhimu sana mama mjamzito apate chakula bora kilicho na madini yote. Kama mama mjamzito anatakiwa apate gramu 100 za protini kila siku. Mama mwenye ujauzito anapaswa kula vizuri kwa ajili ya afya yake na ile ya mtoto aliye tumboni. Nimekutajia orodha ya baadhi ya vyakula ambavyo ni muhimu kwa mama mjamzito ambavyo anapaswa kula kila siku ili kuwa na afya bora, lakini pia faida kwa mtoto aliye tumboni. Vyakula gani ambavyo ni bora zaidi kwa mama mjamzito? Moja, tunaanza kuchambua kwenye kategori mbalimbali. Chakula jamii ya kunde. Mbegu za kunde ni muhimu sana kama chakula kwa mama mjamzito kwa sababu huwa na kiwango kikubwa cha protini. Kwa watu wasiokula nyama au wenye uwezo mdogo ambapo hawawezi kupata nyama, mbegu za jamii ya kunde zinatosheleza kabisa mahitaji muhimu ya protini. Hapa ninamaanisha vyakula vya mimea kama vile soya, peas, karanga, alfa, mikunde, maharage na kadhalika. Namba 2, kula mayai kwa kiasi kidogo. Unashauriwa kwamba endapo unakula mayai angalau unatakiwa ule mayai mawili kwa siku. Hii husaidia kuupa mwili wako protini, vitamin na madini ambayo yatasaidia kuzuia kupatwa kwa maradhi na magonjwa mbalimbali, lakini kula vitu hivi kwa kiasi. Maziwa na vyakula jamii ya maziwa. Ni muhimu kwa mama mjamzito kupata glasi 4 au zaidi za maziwa ya aina yoyote pamoja na vyakula jamii ya maziwa kama vile jibini, mtindi, siagi na kadhalika. Maziwa ni muhimu kwani yana protini, calcium, vitamin pamoja na virutubisho vingine vingi. Virutubisho hivi vitasaidia ukuaji wa mifupa na misuli kwa mtoto. Ni muhimu pia kwa ajili ya kuongeza damu, kusaidia usingizi na kusawazisha mapigo ya moyo. Viazi vitamu. Viazi vitamu vina vitamini A ambayo husaidia pia katika ukuaji, lakini pia kwa ajili ya macho ya mtoto, ngozi pamoja na mifupa. Nyama. Nyama kwa mfano kama vile nyama ya ng'ombe ina protini nyingi sana na ambazo zinaweza kusaidia katika ukuaji wa mwili wa mtoto, hasa kwa mama mjamzito wa miezi 4. Kwa miongoni mwa vyakula ambavyo ni muhimu pia unaweza kupata nyama. Nafaka na vyakula vya wanga. Vyakula hivi huupa mwili nguvu ya kufanya kazi na pia ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mtoto tumboni. Vyakula hivi ni kama vile mahindi. Hapa tunazungumzia vitu kama mtama, mihogo, vyakula vya ngano kama vile mikate na kadhalika. Kula matunda kama parachichi. Parachichi ni matunda ambayo yana mafuta mengi maarufu kama fatty acid. Parachichi inasaidia katika ukuaji wa ubongo, ngozi nyororo na ukuaji wa misuli ya mtoto aliye tumboni. Kuna mboga za majani. Mboga za majani kama spinach, cabbage, mchicha na matembele. Mboga hizi zinafaa ziwe zenye rangi ya kijani iliyokolea kwa sababu hizi ndizo zenye virutubisho vya kutosha. Mboga hizi zitampa mama na mtoto wake vitamini A pamoja na B, lakini pia virutubisho ambavyo vitasaidia mwili kupata protini ya kutosha Ukuaji wa mwili na utengenezaji wa damu. Kutopata mboga za kutosha kunaweza kusababisha mama kupata tatizo la upungufu wa damu au tatizo ambalo tunasema kwa kitaalamu anemia. Mafuta ya samaki, kama pia una uwezo wa kupata mafuta ya samaki ni mazuri pia. Mafuta haya yana omega fatty acids ambazo zinasaidia katika ukuaji wa ubongo wa mtoto pamoja na macho ya mtoto. Lakini pia katika listi ya vyakula vyote usisahau kunywa maji. Maji ni muhimu kwa mwili kwa sababu yanasaidia kwenye mmeng'enyo na ufyonzwaji wa vyakula, na pia husaidia kuzuia tatizo la kupata choo kigumu au namaanisha constipation, hali ambayo huwapata wajawazito wengi. Lakini pia maji ni muhimu huzuia uvimbe wa mwili, lakini pia maambukizi katika mfumo wa mkojo, hapa namaanisha urinary tract infections au UTI. Kwa hiyo kwenye listi ya vitu vyote, maji pia ni muhimu kwa mama mjamzito. Vyakula hivi kwa ujumla ni muhimu sana, kwani utasaidia au vitasaidia kujenga afya nzuri ya mama, lakini pia pamoja na mtoto aliye tumboni. Ukizingatia haya, itakusaidia kwa kiasi kikubwa kuwa na uzazi salama. Ni matumaini yangu kwamba umeelewa, umepata ABC kuhusiana na listi au orodha ya vyakula mbalimbali ambavyo mama mjamzito anapaswa kuvila. Na vyakula hivi ni kwa ajili ya afya yake binafsi, lakini pia kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Lakini pia nakukumbusha, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye screen yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.